Assalamu alaikum, hi lovies, tupike katai za biashara tamu sana kama mnavyoziona hapo, na ni crunchy, na hizi katai zina faida kubwa sana na mtu yote anaweza kuzipika nyumbani, sawa. So hakikisha umesieve unga wako na icing sugar yako, yani una sieve kila kitu, unachuja, sawa. Ukichuja inasaidia kama kuna chenga chenga zozote mbaya, ama kama kuna mawe, ama kuna chochote, si unajua mambo ya masukari ya maunga, anything inaweza kuwa hapo ambayo hatuhitaji, sawa. Baada ya kusieve kila kitu chako, utaanza kwa kuweka mahitaji. Kuwa makini kwa upande wa mahitaji. Ningependa sana kama unasikiliza hii video ama kama unaangalia hii video, andika. Maanake usipoandika utakuja tena uniulize hapo chini kwa comment section. So tulichotanguliza mwanzo ni icing sugar, ndio. Na kwa hii video nitasema mpaka faida, nitasema kila kitu, yani hakuna kusema mambo mawili mawili, nasema full. So kwa upande wa icing sugar tumeweka vikombe viwili kama mlivyoona, kikombe changu kimoja ni 250 ml. Nikaweka vikombe viwili vya icing sugar, nikaweka na maziwa ya unga nusu kikombe, yani 125 ml. Kachanganya vizuri kama ninavyochanganya hapo, alafu pia nikaongeza unga wa ngano. Unga wa ngano pia nimesema nimeuchuja, na kwa upande wa unga wa ngano tumetumia vikombe vinne. So ni 1000, yeah, 1000, no, vikombe vinne. Kwa hivyo kikombe changu kimoja ni 250 ml. Hebu pigeni mahesabu hapo chini mniambie. Sawa, na kwa upande wa mafuta tukawa tuna 2 cups, lakini nimezitenga tenga ndio nitumie kidogo kidogo, usiamimine tu at once. Na kama hauna unga wa maziwa sio lazima, lakini ukiweka unga wa maziwa zinapata ladha nzuri. Unga wa maziwa huo unaleta ladha nzuri sana na utamu utamu. Sasa utatumia mafuta tu ya kawaida kwa ajili ya kuchanganyia unga wako. Yeah, utafanya kama hivyo. Make sure haumalizi hayo mafuta, maanake kulingana na unga wangu mafuta hayakuisha. Kwa hivyo hakikisha utapata donge zuri ambalo halitakuwa na macrack crack yoyote. Yaani donge ambalo litakuwa liko smooth. Mtaona hilo langu hapo. Yeah, niko na video nyingi sana za biashara, kisha naangalia caption, sorry, si caption. Hakikisha unaangalia description box, nitaweka link za video zingine za biashara. Mwanamke hakuna kukaa nyumbani bila kufanya biashara. Ukifanya biashara unaheshimika, sawa. So kwa hapa sasa ndio kwenye tip muhimu sana. Mafuta yangu hayo ndio yaliyobakia. Weka katai zako kando kwa dakika 10 hivi ama dakika 5, vyovyote vile. Utaanza kwa kupaka tray yako kabisa kwenye ya unga, huku kwingine nikatumia baking paper tu. Sawa, kwa muda kama huu unaweza kuwakisha oven yako kama unatumia oven. Alafu chukua rangi nyekundu kama nilivyochukua mimi, weka na maji iwe nzito nzito, isiwe churu ama isiwe maji. Sijui pale Instagram na TikTok ushanifollow na jiita Dida Shapes Kitchen. Nitembelee kule utaona vitu vingine tofauti na hapa YouTube. Sawa, leo nitatumia kijiko changu cha 1 tablespoon, yani kwa ajili ya kupimia, manake siko accurate sana kwa ajili ya shape ama kwa ajili ya kupima. Na kama hii unaona ni shida, unaweza kutumia tu kwa upande wa mizani. Mizani ukitumia inaweza kusaidia vizuri sana. Ila kwa mimi nilitumia tu hii moja ama hichi kijiko, nikatoa tu shape, yani nikatoa size moja, zote zikawa size moja. Lakini shapes unajua tena, but zote zilikuwa size moja. Hasa zikiwa za biashara lazima ziwe size moja, ama utachanganya wateja wako. Sawa. So kama hivyo utaendelea kutengeneza katai zako. Yeah. Nilikuwa nataka kusema vitumbua. Utaendelea kutengeneza katai zako kama unavyofanya mimi hapo. Sasa tuongelee katika katai. Hizi katai zilitoka kama 70 pieces. 70 pieces. Yeah. Hakikisha ukifanya biashara jamani, usidhulumu watu, maanake ukidhulumu watu, mambo mengine yataharibika. Kwa hivyo tunataka baraka za kila mtu. So tulipata 70 pieces. Katika hizo 70 pieces, according to me, mimi nauza 20 kwa 400. 20 pieces kwa 400. Yeah, kwa hivyo kama unataka kuuza chini zaidi, basi make sure usiweke maziwa ya unga, kwa sababu maziwa ya unga ni ghali kulingana na kununua mimi. Kwa hivyo kama una mahali kwa rahisi unapojua maziwa ya unga nauzwa, niandikie hapo chini na utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu natumia sana maziwa ya unga. Sawa, kwa hivyo kwa 20 pieces una make sure unaweka kwa kale katina tu kiasi chenye kitaingia 20 pieces, unauza kwa 400, ndio. Alafu pia useme 400 ni nyingi. Kwa hiyo 400 kumbuka utakuwa bado hapo uko na kicho kidude cha kumwekea huyo mteja. Ulikuwa utamwekea kwenye mfuko, huwezi, lazima umwekee kwenye chombo kizuri cha kuvutia ndio next time aje. And remember, mteja ukimpatia anaenda nacho, harudi nacho. Hata next time akija anakuambia nataka katai, inabidi umchukulie chombo kingine. So katika mahesabu yako make sure unaweka kila kitu. Sawa. Yeah, kama mnavyoona hapo tumeshamaliza kwa upande wa kufanya shape. So unaweza kuweka rangi. Na rangi uwe makini sana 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 sana.
Usipokuwa makini kwa upande wa rangi itachuruzika. Alafu pia utatumia tu kijiti cha kawaida tu kwa ajili ya kuwekea hivyo vitone vitone. Yes, nimesema kisha na ume preheat oven yako kwa dakika 10 kwa moto wa 200 degrees. Alafu sasa shida ya hizi katai, usipokuwa makini ukizubaa kidogo zinakuwa nyeusi, zinakuwa makaa na hazifai kuwa makaa, zinafaa tu ziturn rangi kwa chini. Kwa hivyo unahakikisha una bake kwa dakika 10, alafu unaenda una turn kamoja, unaangalia chini kama kameanza kukua golden brown unatoa. Lakini hii siku gasi yangu ilinisumbua sana, but alhamdulillah hii recipe yote iliweza kumalizika, but ilinisumbua, gasi iliharibika tu ghafla, sikuisha, ilikuwa na matatizo, so I had to wait fundi aje ni nini, mambo mengi, but baadaye alipokuja ikasaidika ama nikasaidika alhamdulillah. So nyingine zimekuwa sawa, nyingine zimeungua. Si nikakaa dija nikaenda nikajisahau nikapiga mastori huko. Kama mnavyoona zingine zimekaa, yani they are not good, yani ziko dark dark kidogo, but make sure unaacha inakuwa golden brown. Alafu ukishatoa kwenye jiko la kubake unaziweka tu kando vile, usiziache kwenye hiyo tray maanake zitakuwa ngumu sana. So unaziweka kando hivi, alafu hizi ni nzuri sana kunywa kwa maziwa. Angalia shape imejitahidi sana. So kama utazoea kufanya hii biashara mara kwa mara utabobea, yani utakuwa perfect. Sawa, huwezi kuwa perfect na siku moja. Pia unaweza kutumia mkaa, lakini kuwa makini kwa ajili ya kuangalia rangi. Like, subscribe and share.